Bwana, nikurudishe nyuma tu kiasi kuhusiana na rais fulani alikuwa muhuni kweli kweli. Yani huyu jamaa alikuwa ukisikia sicheki na wowote, basi ndo huyu jamaa alikuwa hacheki na wowote. Uwe wewe ni Mwafrika, wewe ni Mwingereza, uwe una cheo, uwe huna cheo, yani yeye akiamua jambo lake bwana, huwezi kulipinga hilo jambo lake. Huyu mwamba anatokea maeneo ya Uganda, aliwahi kuwa rais. Alafu Uganda sijui kwa nini marais wengi wao wanakuwa wakatili wakatili kinyama kinyama. Yani huyu jamaa nadhani wengi mnamfahamu, aliweza kufariki lakini aliweza kuacha jina lake mpaka sasa. Yani ukimzungumzia huyu jamaa watu wanajua wewe hicho kiumbe kingekuwa hai hapa ingekuwa kinatusemesha bala bora hata usimuongelee. Jamaa mwenyewe anajulikana kama vile IDDI AMIN DADA. Bwana, kwenye picha hapo ambayo nimekuwekea utaona wazungu wanampigia magoti huyu mwamba. Yaani huyu mwamba alikuwa haogopi mtu yoyote, na alikuwa na vitendo vyake vya kihunihuni anavyovifanya bwana, alivyokuwa akivifanya. Nitakwenda kuelezea ni vitendo gani hivi ambavyo huyu jamaa alikuwa akivifanya ambavyo vinahesabika kama vitendo vya kikatili na vitendo vya kinyama sana. Lakini kabla sijakuelezea, usahau kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV, ambayo ndio channel tu inayozidi kukupa madini na inakupa maburudisho yote kamili ili na wewe uweze kuburudika. Sasa huyu jamaa, jambo la kwanza bwana, yeye alikuwa ni mla watu. Yaani kwenye fridge yake unaambiwa alikuwa ana vinyama vinyama vya watu. Unaona kama sehemu za mwanamume zile za siri, bwana alikuwa akivikata anaviweka kwa fridge. Sehemu za siri za wanawake anazikata anaweka kwa fridge. Yaani huyu jamaa alikuwa anakula nyama za binadamu. Huyu jamaa alikuwa ni katili, yani dikteta kupindukia. Kuna siku fulani waliweza kushindana kwenye mashindano ya Ferafa, zinajulikanaje, Safari Rally. Bwana, unashindana pale, unakimbia mbio zako zote, lakini uhakikishe usimpite. Bwana, iwapo tu ukimpita jamaa anakumaliza. Yani anatuma watu na wanakuua. Bwana, tunamzungumzia IDDI AMIN DADA. Kama ulikuwa humjui vizuri, basi tega masikio na angalia video hii vizuri. Huyu mwana huyu, hata sio mwana, huyu mshikaji, huyu mwamba alikuwa akikiwasha hapo maeneo ya Uganda hapo. Alikuwa hacheki na mtu yoyote. Nazidi kukupa stori yake, wewe tu usibanduke, usiondoke, zidi kuangalia video hii na kupa stori yake yote ili leo uweze kumjua. Watoto 2000 nitakuwa na nadhani hamumfahamu huyu jamaa, lakini nitakuwa na kwenda kuelezea matukio yote aliyoyafanya ambayo yanahesabiwa ya kikatili, ya kihuni na pia ni ya kinyama zaidi. Huyu mshikaji kuna siku aliweza kuingia klabu. Baada ya kuingia klabu akaona jamaa fulani anacheza na demu mzuri hivi. Sasa ile katika kucheza na demu mzuri, huyu jamaa akammind, yani IDDI AMIN akampenda yule dada, akamwambia njoo tucheze, akakataa. Baada ya kukataa, huyu IDDI AMIN akaamrisha wanajeshi wake wamchukue yule jamaa wamwangamize, halafu amletee yule demu. Hivyo ndivyo walivyovifanya baada ya kupewa amri. Jamaa akadungwa visu akafa, alafu demu akachukuliwa na huyu mshikaji ambaye anajulikana kama vile IDDI AMIN. Yaani yeye alikuwa ni rais lakini haogopi chochote. Huyu IDDI AMIN. Kuna siku fulani hii nadhani itakuwa naijua, tukio lingine aliweza kulipiga, akaweza kuchukua vipofu wote, akasema nawapeleka mahali pazuri, alafu baadaye akakwenda kuwarusha kwenye bahari, wakaweza kushambuliwa na mamba. Bwana huyu IDDI AMIN, ndio maana nakwambia IDDI AMIN alikuwa muhuni sana, alikuwa mnyama sana hapo maeneo ya Uganda. Lakini kuna siku moja aliweza kujikosea, akaweza kushika wazungu, akaweza kuamrisha wazungu wote waende kwao, lakini kuna wazungu wengine akaweza kukatalia nao, akawa anawatesa na anawatumisha pale. Wazungu hawa walikuwa wanatokea maeneo ya Israeli kule. Sasa Waisraeli wakampigia simu wakamwambia, bwana, achilia hao raia wetu, Tunakuja ama tuje tuwachukue wenyewe. Sasa huyu mwamba Idi Amin akaona Israel ni kama washikaji tu wa kuchezea, lakini kitendo ambacho alikipata hakuweza kuamini yeye mwenyewe kwa macho yake. Akaambiwa, bwana, waachilie hao raia wetu ama tuingie wenyewe hapo, tunaweza tukaiharibu hiyo Uganda ndani ya dakika sufuri tu, hata hilo sio jambo la kusumbua. Idi Amin yeye kwa kuwa anajiamini sana, si anaitwa Idi Amin, alikuwa anajiamini sana, akasema kwamba hamwezi kunitisha lolote, nyinyi fanyeni, lakini hawa raia wenu hamwapati, na hapa nitazidi kuwatumisha. Bwana Israel wakamua kuingia wenyewe wazima wazima. Bwana, ndani ya dakika sufuri walikuwa wameweza kufika maeneo ya Uganda pale. Idi Amin kuona hivyo akajua hapa kimeumana. Bwana alibidi aweze kuwatoa wale raia wote wa Israel, alafu yeye mwenyewe akaenda kujificha kwenye kabati huko na akamwambia mke wake, bwana, usiseme kama mimi nipo hapa, sema rais aliondoka, alienda zake, lakini watu wa Israel waachilieni huru. Bwana akaweza kuachilia. Idi Amin alikuwa kumbe pia saa zingine anaogopa majeshi wa Israeli. Bwana huyu Idi Amin ni mshikaji wa ukatili sana. Kuna mwanahabari mmoja mzungu alikuwa anarekodi matukio ya Uganda alafu akiyatuma kwenye serikali yao bila ya serikali ya Uganda kujua. Lakini siku moja alikuja akajikosea, akaingia kwenye 18 za Idi Amin, akaweza kupatikana na video zile akiwa anazituma kwenye nchi yao. Huyu mwanahabari alikuwa ni mwanahabari wa kizungu tu, lakini aliambulia kupoteza maisha yake. Aliweza kuuliwa na huyu jamaa ambaye alikuwa anajulikana kama vile Idi Amin. Kwa hiyo mtazamaji, hivyo ni vidokezo tu, ni story fupi nimeweza kukupatia kuhusiana na Idi Amin, lakini story nzima nitazidi kukudondoshea hapa hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Uweze kumjua Idi Amin alikuwa ni mtu wa aina gani. Inaweza kuwa unasikia tu alikuwa ni muhuni, ni muhuni, ni mkatili, ni mkatili, lakini humjui vizuri. Sasa nakwenda kukupa taarifa zake zote, kodi zake, uweze kumjua huyu mwamba alikuwa ni hatari kiasi gani. Umbea Media TV, azidi kusubscribe na zidi kulike, share, comment pia, share kwa marafiki zako ambao pia na wao wangependa kuzipata habari hizi zinazo trend sana pale mitandaoni.